Sasa shulade kuromba zingoko, kuromba ubuoke, kuombaka zinyumba, kuhana ziloni ku bandu. Kuko.
Ala yeni.
Sisi ni members wa Kwamburana Self Help Group ambayo ni CBO ambayo tumeregister huku Vihiga County, na hii group tumeiunda ili kuangalia maslahi ya wale ambao wameretire kama sisi na pia hata wale ambao wangali wanafanya kazi, na tuko karibu watu 60. We are 60 members, na purpose yetu ni kusaidia wale watu ambao wamepatikana na shida, kama ni kifo, kama ni mambo ya gharama ya ugonjwa, tunasaidiana. Na pia tunachanga pesa kila mwezi, tunatoa pesa kiasi fulani ili tujumulishe na tufanye investments. Kitu muhimu ambayo tumedecide kufanya ni kuandika vitabu ya lugha ya mama ya Kimaragoli, na hiyo process imeanza, na kwa muda mfupi ujao hiyo vitabu vitakuwa viko kwa market, kwa sababu serikali inahimiza lugha ya mama ifundishwe kwa wanafunzi wale wa kidato ya nursery, from grade 1, grade 2 up to grade 3, wawe wakitumia lugha ya mama kufundisha. Kwa hivyo hiyo vitabu ya Kimaragoli tuta publish.
Kwa upande wa kuandika vitabu, tumekaa kwa miezi ambayo imepita 3 na tumetoa kitabu moja ya vitabu tatu ya grade 1, grade 2 na grade 3, ambapo tumepeleka kwa publisher na publisher anaangalia kama ataipitisha na ministry ipitishe, itakuwa kitabu moja ambacho inaweza kutumia kwa curriculum hii ambayo imekuja.
Kiini ya kuanzisha hii tulionelea wengi wetu tunasumbukana sana wakati ya matanga, wakati ya ugonjwa, na wengi tumeretire. Sasa mtu kama amekufa ama mwenzetu amekufa, lazima tufanyishe harambee hapo na hapa Maragoli. Mchango wa harambee haitoi kitu ya maana ya kusaidia wale wamefiliwa ama wale wagonjwa. So tulianzisha hii hasa kusaidia kwa upande wa kifo na upande wa ugonjwa zaidi. Na tumeendelea mbele, sasa tunataka kuendelea kwa vitu ya investment ili tufanishiwe kupata income kidogo.
Koperusanga document no.